Tunapoanza kusoma neno la Mungu. Kila aliye na Biblia ipandishe juu. Watu wawili, watatu, wanne, watano, tuko wengi. Kila aliye na simu naye apandishe. Simu ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila aliye na Biblia atafute sehemu ambako kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5. Kila mtu aweke ili tusome kwa pamoja. Tushapata? Bwana Yesu asifiwe. Nataka sote tusome kwa pamoja. Na mwana mwinjilisti alipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa lote tutasoma kwa pamoja. 1, 2, 3. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Neno ambalo nataka tuliongelee siku ya leo ni taifa lenye dhambi. Taifa lenye dhambi. Mwene ombe anjigwe manga. Taifa lenye dhambi. Nini maana ya taifa? Taifa ni nchi. Taifa ni nchi. Nchi haina nchi kama haina watu. Kwa hiyo watu tunaoongelea ni watu ambao wako kwenye nchi fulani ya watenda dhambi. Watenda dhambi tena ni hao hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni kutokutii sauti ya Mungu. Dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa hapa ni kipindi ambacho wana wa Israeli walikotoka kwenye nchi ya Misri. Baada ya miezi mitatu kutoka kule, Musa alienda sehemu fulani ili aende kuongea na Mungu ili apewe ramani jinsi gani atakavyotembea na watu ambao wako nao. Baada ya huyu Musa kwenda huko, Mungu alianza kumwambia, mmeona jinsi, waambie wana wa Israeli ya kwamba mmeona jinsi nilivyowafanyia watu wa Misri, na ninyi pia naweza nikawafanyia yale ambayo mnayoyataka, lakini tu pale ambapo mnapoitii nini? Sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana dunia yote pia ni mali yangu. Si kwamba wale ambao wako kule sio watu wangu, nao pia ni akina nani? Ni watu wangu. Lakini sasa ikiwa na ninyi mtatii, mtakuwa tunu kwangu. Siku ile tulifundisha tunu ni kitu ambacho ni cha thamani sana. Kwa hiyo taifa lenu litakuwa la thamani sana kwangu, ambalo ni ngumu sana kulireplace hilo taifa. Jina la Bwana litukuzwe. Najua hamjanipata, lakini tutaelewana tu. Tunu ni kitu ambacho ni ngumu sana kuweka kitu kingine sehemu yake. Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba mkitii sauti yangu, sehemu niliyowaweka hakuna taifa lingine ambalo naweza nikaliweka hiyo sehemu. Kule Israeli walikuwa wanajiona kwamba wao pekee ndio taifa. Mtu ambaye sio Mwisraeli walikuwa wanamuita mtu wa mataifa. Sijui kama tuko vizuri. Wao walikuwa wanajiona kwamba wao ni taifa, ambao sio Waisraeli ni mataifa. Na sisi ni Waisraeli? Hapana. Kwa hiyo kumbe na sisi ni wa mataifa au ikoje? Hapo nyuma mchungaji wetu alikuwa na somo ambalo tulifundishwa kwa habari.
Taifa. Alipokuwa anaomba, Mungu naye kuna namna alivyomjibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya taifa. Nisomee hiyo Nyakati wa Pili 7:14. Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14.
Tunasoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura
7
mstari wa ngapi?
7:14.
Inasema hivi: ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu
walioitwa kwa jina langu
walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha na kuomba
wakajinyenyekesha na kuomba
na kunifuata uso uso
na kuutafuta uso wangu
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya,
basi nitasikia kutoka mbinguni
basi hapo nitasikia kutoka mbinguni
na kuwasamehe dhambi zao
na dhambi yao nitaisamea na nchi yao nitafanya nini?
na kuiponya nchi yao.
Nitaiponya. Tunachokiongelea ni taifa. Nisema kwamba hakuna taifa bila watu na hakuna watu bila taifa. Hakuna watu wanaopotea kama watu ambao hawana taifa. Mimi nakumbuka kila tukienda hasa tukija kumaombi, Mama Salome huwa anatuambia kwamba inesha ya oo muombe letu esi anyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu tawale watu kama tawali na esi. Oh, kumbe ndio hivyo. Kwa hiyo hakuna watu bila nchi. Kama mna nchi yenu, kuna namna mtakavyoishi na furaha. Maana baba anatuambia kwamba mgeni sio mwananchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaona tuongelee hiyo taifa la wenye dhambi. Sasa kwenye hiyo nchi waweza watu wakawa wanaishi wakazani wako vizuri kwa sababu raha ya mingi. Si wanaishi kwenye mji wa maziwa na nini? Maziwa na kuwaga butamu, asali na kuwaga butamu, ikizidi sana. Tuko vizuri watu wa Mungu. Huwa tunajisahau. Tukishajisahau, uhuru umezidi, unaanza kusema la kusema, kufanya la kufanya, oete ne enile wetu. Hauna la kunifanya kwa sababu niko kwetu. Otopikele ni wetu. Kwa hiyo hauna la kunifanya kwa sababu ya nini? Niko kwetu. Kwa sababu uko kwenu unajisahau, unaenda kabisa, unaenda. Sisi hatukuwa taifa. Sote ambao tuko humu hatukuwa taifa. Iliwezekanaje tukawa taifa sisi? Tulifanyika kuwa taifa, tulinunuliwa kupitia damu ya Yesu Kristo, tukawa taifa. Bado hapo sisi ni watu, right? Kwa hiyo kama tuko watu, kuna kitu tunachokihitaji, nchi, kwa sababu taifa inahitaji nini? Nchi. Watu wanahitaji nchi, nchi inahitaji watu. Kwanza tulifanyika kuwa taifa. Kwa hiyo mimi ni taifa la wapi? Kitabu cha Wafilipi 3:20 inatuambia kwamba sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kwa hiyo sisi ni taifa la wapi? Amen. Sisi ni taifa la mbinguni. Kila watu wana namna wanavyoishi kwenye nchi yao. Kuna mikakati ambayo watu wanatembelea kwenye nchi yao, na sisi kama watu ambao ni wa taifa la mbinguni, kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyatembelea. Huku Marekani ukienda vibaya barabarani, au ukienda spidi sana, mara utapigwa tiketi kwa sababu umeenda kinyume na nini? Na sheria. Vivyo hivyo sisi ambao tulio wa taifa la mbinguni, kuna namna tunapoenda tutaenda vibaya. Kitabu cha Mathayo 22, hapo tutasoma kwa urefu sana. Kristo anawaambia watu ya kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na ufalme wa mfalme mmoja aliyemfanyia mtoto wake harusi. Huku ndiko tulikotoka sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa mbinguni umefanana na ufalme wa Mwanawe karamu, akaandaa vingi sana. Baada ya kufanya hivyo, akaalika watu. Mfalme alipoalika watu, siku ya harusi ikafika, au siku ya sherehe ikafika. Hiyo siku ilipofika, wale watu walioalikwa hawakuja kabisa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hebu piga picha we kama we unaandaa sherehe yako. Na huku Marekani ni kubaya sana. Vyakula vingi vinapikwa. Nimewaalika watu wengi, lakini siku ya harusi inapofika au siku ya karamu inapofika, usimuone mtu uliomwalika hata mmoja. Ndivyo wajiita bwana. Yawezekana hata unaweza ule babondo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo siku ilipofika watu hawakuja. Mfalme alipoangalia akawatuma watumishi wake akawaambia kwamba enendeni kwenye mji ule nilioalika watu, maana vinono vyangu vi tayari, mambo mengi nishayaandaa, mengi nishayapika, lakini walioalikwa harusini hawakuja. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna watu wanaokuja kwa Mungu kupitia mwaliko. Ndio pale Kristo akasema kwamba alikuja kwake ila walio wake hawakufanya nini? Hawakumpokea. Kuna watu waliopata neema ya wokovu, lakini neema ya wokovu wakaichezea kabisa. Alikuja kwake ila walio wake hawakumpokea. Neema ilipowafikia watu hawakuwa tayari kutendea neema ya Mungu kazi. Vivyo hivyo kanisa la leo liko hivyo. Watu tunaneemika, lakini hatupo tayari kutendea neema ya Mungu kazi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie. Mfalme alipoangalia akawatuma watumishi wake. Baada ya yeye kuwatuma kwamba na mtangungano wa chao. Yaani watu walipewa aliko, tena siku ilipofika basi mtawa muenda lunge. Abana ilo no suku lela sherehe. Peshe tusafiri tocho oenda betu ilo no suku. Lakini kila mmoja alianza masababu yake. Maandiko yanasema kwamba wamoja walisema kwamba wanaenda shambani, wengine wakasema wana sehemu yao ya kwenda. Masababu yakawa ni mengi mengi. Ndivyo lilivyo kanisa la leo. Ipo siku ambayo inaandaliwa kwa sababu tuna masababu mengi mengi ambayo yatasababisha sisi tusifanye kazi ya Mungu, au haya masababu yatasababisha sisi tusiingie kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana Yesu atuhurumie. Ikiwapo sababu ya wewe kuto kufanya kazi ya Mungu, basi hiyo ndio sababu ya wewe kuto kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Maandiko akasema kwamba imetupasa kuzitenda kazi yake bado ingali mchana, tutende kazi za Mungu. Wale watumwa wakampelekea mfalme ripoti na kusema kwamba mfalme, kule uliotutuma wale watu wako bize bana. Wale watu wako bize na mambo yao. Mfalme akahuzunika sana. Hao watu nishaandaa vinono vyangu, nishaandaa kila kitu changu, nendeni tena mkawaite ili waje harusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena tena wakaenda, walipofika kule wakaona huu ndio usumbufu sasa. Wale waliopewa aliko wakawakamata wale watumishi wa mfalme wakawaua. Ndivyo lilivyo kanisa la leo. Watu wa Mungu wanapokujia, wewe unaona kama ni usumbufu fulani kabisa kabisa. Unaona kama umeonewa fulani hivi. Kwa sababu ya hasira wakawaua wale watumishi wa mfalme. Mfalme naye aliposikia hivyo, hasira ya mfalme ikapanda. Baada ya hasira ya mfalme kupanda, aliwatuma watumwa wengine, akaenda kuangamiza ule mji wao. Bwana Yesu atuhurumie sana. Neno ambalo tuko nalo ni taifa lenye dhambi. Ni Waligharamia sana, lakini sisi kikawaida sana tukaupokea. Maandiko yanasema kwamba tumeupokea kwa neema, kwa njia ya imani. Ndio njia tuliopokea huu wokovu. Lakini huu wokovu tuliopokea tukauchukulia ni wa kawaida sana. Ndio kwa maana tunatenda kila jambo kawaida kawaida tu. Sisi tumeupata wokovu kikawaida, tunatembea kikawaida. Haiko hivyo watu wa Mungu. Kwa sababu ya kutokutii kwa hao watu, mji wao uliangamia. Baada ya hapo kuna neno mfalme alolisema. Nisomee 22 sura ya 7 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 22
22:7. 22:7.
Tusome Mathayo Mtakatifu 22:7 inasema, basi yule mfalme akakadhibika, akatuma majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Amen.
Shuka na 8.
Nishuke 8 inasema, kisha
Yes. Kisha mfalme akawaambia,
akawaambia watumwa wake, harusi iko tayari,
harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Mfalme akasema hivi, harusi iko tayari.
lakini wale walioalikwa hawakustahili.
Harusi iko tayari, lakini walioalikwa harusini hawakufanya nini?
Hawakustahili. Nishuke 9.
Shuka.
Basi nendeni hata njia panda za barabara,
Nendeni basi hata njia panda za barabara.
na wote mwaonao waiteni harusini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa chini kwanza mama, lakini simamia hapo. Maandiko yanasema ya kwamba harusi hii tayari, lakini walioalikwa harusini hawakufanya nini? Waliopewa neema wameikataa neema. Watumishi wa Mungu, harusi tayari, lakini wale walioalikwa kuja harusini hawakustahili. Ndivyo lilivyo kanisa la leo. Tazama watu walivyopendeza. Mimi natamani hata mioyo yetu ingekuwa inapendeza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatujapendeza kabisa. Bado kanisani kuna watenda dhambi. Kuna watu kanisani maisha yao hayawaruhusu kuitwa Wakristo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hivi maisha yako yanakuruhusu kuitwa Mkristo? Je, kwenye harusi, kwenye karamu unastahili? Au baba ndio unastahili? Wazee hawastahili labda. Wazee, je, mnastahili kuingia kwenye hiyo harusi? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachokiongelea au tema yetu ni taifa lenye dhambi. Nilikwambia kwamba hatukuwa taifa mwanzoni. Hapo sasa mfalme alipoangalia akasema nini? Nendeni kwenye njia, watu wote mtakaowaita, mtakaowaona waiteni waje harusini. Walipoenda hao watumwa walifanya nini? Somaji, shuka pale kulishia, shuka chini yake.
8 inasema, kisha akawaambia watumwa wake,
Kisha mfalme akawaambia watumwa wake,
harusi iko tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili.
harusi iko tayari, walioalikwa harusini hawakustahili.
9.
Hiyo ndio natafuta hiyo tisa sasa. Nitaomba tusikie sana hapa.
Basi nendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonayo waiteni harusini.
10.
10 nasema, watumwa wale wakatoka wakaenda mji kuu,
Aha. Wale watumwa wakatoka. Baada ya wao kutoka, ndiko mataifa yote yanaenda kutafutwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaambiwa kwamba kila mtakayemuona muiteni, ndio huko.
wakakusanya wote waliowaona.
Wakakusanya wote 11 kwanza ni siri yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Wale watumishi wakawaona, waliwaona watu wabaya na watu wema. Ndio kwa maana sio vibaya kumwambia mtu mbaya aje kanisani. Olenge nati nda simutumia litoya kabula na waingele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo hajakataa mtu kuja na dhambi kanisani. Anachokikataa ni kuishi na dhambi kanisani. Zamani sisi tulikuwa si taifa, lakini kupitia karamu ya mwana kondoo tulifanyika kuwa taifa, tena sio taifa la kawaida. Maandiko yanatuambia kwamba tumekuwa taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Sisi tulikuwa si taifa kabisa, lakini kupitia mwana wa Mungu tukafanyika kuwa taifa takatifu ambao mji wetu uko mbinguni. Hapo nyuma, mwaka uliopita, katika jamii yetu vijana wengi walikufa. Sijui kama mnakumbuka, tulianza mwezi wa 4 mwaka jana. Almost kila wiki watu walikuwa wanafariki. Dimoya amekufa, sijui wa kwengine amekufa, amekufa, amekufa. Kwa sababu sijui niseme taifa letu limechanganyikiwa. Vijana wakakuja na suluhisho la kusema kwamba wazee wanatuua. Sijui wazee nao walifanya kikao chao, nao wanasema kwamba bano wa vijana bambo wamba kaloma onde. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo tafiti zenu zote ziliishia hapo. Taifa lenye dhambi. Kila mara wana wa Israeli walipofanya dhambi na wakaenda kupigana vita, hawakuwa wanashinda hivyo vita. Joshua alipoenda kupigana kipindi fulani, Joshua alipigwa sana. Alipotoka huko akaanza kulalamikia Mungu. We Mungu, ulituahidi ya kwamba kila tunapopigana tutashinda, kila tutakapokanyaga patakuwa pa kwetu. Imekuwaje? Mungu akamwambia kwamba katikati yenu bado kuna mtu aliyotenda dhambi. Hakusema kwamba nyote mmetenda dhambi. Katikati yenu kuna mtu aliyofanya nini? Aliyotenda dhambi. Kwa hiyo kitu pekee kinachokufanya usihesabike kama mtu wa taifa la Mungu ni dhambi. Na dhambi zikiwa nyingi zinapofusha macho yako. Kila kitu unachokifanya utaona kuwa ni chema, kwa sababu dhambi zimekutawala, zimekufanya usilitii neno la Mungu, zimekufanya usiliheshimu neno la Mungu. Dhambi inaua. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wale watu ambao walikuja, walipewa aliko, ilikuwa ni neema, lakini hawakustahili. Nisomee 11 nalo. Kristo akasubiri, mama, ishi hapo. Kristo akasema ya kwamba watu wote waje. Watu walikuja na dhambi na kila kitu ambacho wako nacho wakaja. Lakini sasa kabla hujaingia ndani kwenye ile harusi, palikuwa sharti uvae vazi la harusi. Soma sasa.
11 inasema, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Lakini mfalme alipoingia, usimame dada. Mfalme alipoingia akaona kwamba si ndo harusi. Harusi inapendeza, watu wanapendeza, lakini sasa kuna ubaya mmoja. Kwa sababu ya nini? Ndani yake kuna mtu mmoja ambaye hajavaa vazi la nini? Ikumbuke sharti ilikuwa ni mpaka uvae vazi.
12 inasema,
12 inasema akamwambia, rafiki ye,
akamwambia, rafiki, uliingiaje nawe huna vazi la harusi?
umewezaje kuingia hali ya kuwa hauna vazi la harusi?
Naye akatekwa.
Amen. Kaa chini dada. Jina la Bwana litukuzwe. Huo ni mfano ambao Kristo anawaambia watu. Huyu mtu mfalme alipoingia akaona harusi inapendeza, lakini huyo jamaa aliharibisha kabisa ladha ya harusi. Kwa Nakuambia nini? Katika karamu ya mwana wa Adamu kuna namna ya kuvaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kwa maana hatutakiwi kuingia na kila kitu kwenye wokovu, na kuchambana kwako. Mimi niliokoka,